Uhali gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV. Leo kunako Nyundo Sports ni mimi tena Linyo 169 aka Kaka Presenter ambaye nakuletea habari zilizoshika hatamu kwenye headlines tofauti tofauti za mitandao ya kijamii ikiwemo kule Facebook, Instagram, Twitter pamoja na huko YouTube, ambako unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV ili kuweza kupata habari papo hapo punde tu pale ambapo zitakapokuwa zimejiri na pengine tutakapokuwa tumeziachia hapa hapa Nyundo TV. Bara kubwa lililojiri leo ni juu ya wale ambao waliokuwa wakijinasibu ya kuwa wamemsajili CEASER MANZOKI ambaye anatokea Vipers United ya kule nchini Uganda. Mchezaji huyo mwenye asili ya Kikongo ambaye amechukua uraia Afrika ya Kati na amekuwa mfungaji bora na mchezaji bora wa ligi kuu ya Uganda. Leo mnamo majira ya saa 8 mpaka kuelekea saa 11, saa 12 kulikuwa na mazoezi ama ukaguzi wa uwanja juu ya timu ya Young Africans pamoja na timu ambao wanakwenda kumenyana nayo kwenye siku ya Mwananchi ambao ni Vipers. Awali ya hapo ilifahamika ya kwamba CEASER MANZOKI amesajiliwa na timu ya Simba Sports Club ambako msimu ujao wa 2022-23 atakwenda kukipepeta ndani ya Simba Sports Club, lakini mpaka hivi sasa tumaini lilionekana kwenda kupotea baada ya kuonekana videos ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii tofauti tofauti akiwa na jezi ya Vipers na akija hapa kama mchezaji wa Vipers ambaye alikuwa akisalimiana na baadhi ya Wakongo wenzie akiwemo Lomalisa Joyce, Fiston Kalala Mayele, Juma Shaban Sudaya Bemba, Yannick Bangala Litombo pamoja na Ritia Makambo Makambovich. Alionekana kutumia muda mwingi zaidi kuzungumza na Fiston Kalala Mayele ambaye inasemekana walikuwa na ushikaji toka ambako walipokuwa AS Vita, huku Jizi Morocco na ikionekana kwa karibu na yeye pia kwa karibu naye CEASER MANZOKI, huku watu wakioji ni kwa nini mpaka leo hii Simba hawajamtangaza CEASER MANZOKI ama kuna nini ambacho kimeweza kujiri kiasi cha kushindwa kumtangaza CEASER MANZOKI ikiwa wao wamepewa pesa nyingi za kutosha. Na kama unavyoiona video hapo juu inayokwenda, unaiona inayotembea hapo juu ni hiyo ambayo ikionyesha CEASER MANZOKI akiwa na jezi za Vipers huku akisalimiana na baadhi ya wachezaji wa Young Africans Yanga. Unachotaka kufanya ni kuweza kusubscribe ili kuweza kuiona video hiyo kwa urefu zaidi na kwa ukaribu zaidi na uweze kupata habari hizo za moja kwa moja na kumsikia CEASER MANZOKI akizungumza pamoja na Wakongo wenzie ambao kwa hivi sasa amechukua uraia wa Afrika ya Kati. Na hapo kesho kutakuwa akipepeta akiwa na jezi ama uzi wa Vipers United ambao watakwenda kupepetana na mabingwa wa kihistoria wa timu ya Young Africans, mabingwa watetezi wa Tanzania bara, huku pia wakikaririwa baadhi ya mashabiki wa watani wa jadi wamekuwa wakiwazomea wenzao ama wakiwasema vibaya wenzao kuhusiana na swala zima la CEASER MANZOKI kutokusajili kwenye timu ya Simba Sports Club. Awali ya hapo tuliweza kupata baadhi ya mahojiano na afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali ambaye yeye alithibitisha ni swala la muda tu, ni wakati wowote wataweza kumtangaza CEASER MANZOKI, lakini mpaka hii leo mambo bado yamekuwa magumu na badala yake walimtangaza Okwa, na baada ya Okwa wakamsajili, wakatangaza baadhi ya wachezaji wengine ambao wameweza kuwaaga ikiwemo Meddie Kagere, Criscope Mushimba Mugalu na Tadeo Lwanga Kagere ambaye ametimkia zake huko Singida Big Stars. Ni kama vile mtu ambaye alishasaini mkataba alikuwa anasubiria tu release letter ama alikuwa anasubiria tu kuambiwa nenda Singida Big Stars. Hapo hapo pia kulikuwa na mzozo baina ya CEASER MANZOKI na timu yake ya Vipers United. Tunajaribu kuwasiliana na mtu wa karibu wa CEASER MANZOKI ambaye yeye atakwenda kutueleza ni mwafaka gani ambao wamefikiana baada ya kupelekana FIFA juu ya ile kesi ambayo ilionekana CEASER MANZOKI bado ana mkataba na timu yake ya Vipers United, huku Vipers akisema bado ana mkataba na CEASER MANZOKI. Kama Simba watamhitaji CEASER MANZOKI, ni swala la kwenda moja kwa moja kwenye timu hiyo na kuweza kukubaliana dao ambalo litaweza kuwafikisha ama kuwafikiana kuweza kumwachia CEASER MANZOKI na badala yake kwenda kukichapa maeneo ya Msimbazi na Kariakoo.
Simba ambao bado wanahaha kutafuta striker ambaye atakayechukua mbadala wa Chris Kope Mutshimba Mugalu ambaye ametimka zake kuelekea kutafuta makazi mapya ama malisho mapya ya mpira wa miguu, huku Moses Phiri akionekana akichukua nafasi ya Meddie Kagere, huku Okwa akichukua nafasi ya Tadeo Engineer Lwanga. Kwa hivyo bado Simba hapo kwenye mchakato mzima kutafuta striker ambaye atakayekuwa anakuja kurithi nafasi hiyo na kufanya vizuri kama ilivyokuwa awali kwa hao ambao wameweza kuondoka, kama vile alivyojaribu kuweka historia nzuri kwa msimu wa kwanza tu aliofika Chris Kope Mutshimba Mugalu kwa kufunga goli 15 na kuwa nyuma ya mfungaji bora ambaye ni alikuwa John Raphael Bocco El Capitino, huku Meddie Kagere yeye akijiwekea ufalme wake wa mabao mpaka hivi sasa nchini Tanzania hakuna ambaye amewahi kumfikia mpaka hivi sasa kwenye ligi ama kwenye mzunguko mmoja, msimu mmoja kufunga mabao mengi zaidi, kitu ambacho mpaka hivi sasa anakishikia rekodi. Nambari 1 ni yeye, nambari 2 ni yeye, 3 ni Hamis Jocelyn Tambwe ambaye anapatikana Singida Big Stars na kufuatiwa na wengine na wengine. Kumekuwa na wimbi kubwa la Watanzania wengi kulalamika kuwa kwa nini wachezaji wazawa hawafanyi makubwa kiasi cha kwamba rekodi nyingi zinashikiliwa na wageni, kitu ambacho kimekuwa mjadala mkubwa kwenye maeneo tofauti tofauti, engo tofauti tofauti, ila leo sio kitu ambacho kimeweza kutuleta hapa. Kubwa zaidi ni kuhusiana na CEASER MANZOKI ambaye kama unavyomuona hapo juu ni kwamba kuna uwezekano mkubwa asitue Simba Sports Club, na hapa tunajaribu kuwasiliana na Ahmed Ali, afisa habari wa Simba, ili kuweza kupata moja kwa moja kile ambacho kimejiri ama kujua mtazamo ama kujua ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea baada ya kusema awali kwamba wanahitaji kumsajili CEASER MANZOKI na pengine ni swala la muda, na hivi sasa tunaona CEASER MANZOKI anakuja kwenye siku ya wananchi akiwa na jezi ya Vipers, pengine labda watamnyakua hapo hapo baada ya mechi, ama ni ndo ukaguzi rasmi huo wa kumwangalia CEASER MANZOKI ya kuwa kwamba ni mtu ambaye je anaweza kuwafaa ama la hasha. Kwa maana ya kwamba tuliona mchezaji kama Moses Phiri alivyokuja kucheza na Zanaco na Yanga kwenye siku ya mwananchi iliyopita, alionekana akifanya kiwango kikubwa na kiasi cha kufikia Simba kumuhitaji na baadaye wakamsajili moja kwa moja kwenye timu yao, na mpaka leo hii ni miongoni mwa sajili za kwanza kabisa za Simba Sports Club na kumtangaza, huku wenyewe Yanga pia walivutiwa na huduma ya Moses Phiri, ila inasemekana Clatous Chama mwamba wa Lusaka amehusika kwenye uwakala wa moja kwa moja wa kumsaidia ama kuwasaidia Simba kuweza kumpata Moses Phiri kutua ndani ya Msimbazi. Baada ya kusema hayo, mimi nikusihi tu kwamba uweze kusubscribe channel yetu ya YouTube Nyundo TV kuweza kupata habari zote. Pia usisahau kutufollow Instagram kama Nyundo TV na ile akaunti yangu ya Kaka Presenter ili kuweza kupata habari zote kwa wasaa husika. Nikutakia kila laheri usikilizaji na utazamaji wa vipindi vifuatavyo. Shukran.
Tomorrow, the one for 300, you can use it for tomorrow. No, no worries, no worries. Don't worry about that. That's taken care of. Just tell him to remind me in the morning so I can tell him.
Thank you. Musenge. So wangamba tokyajagala oba abaye baba n'entondo. Omyayo ono seba ndeetera buli kaseera
Seka musajjawo.
Webu. Ate ne seri abimuleetedde bambi.